Norway.
Miezi michache iliyopita walikuwa kule Uswizi na Norway,
And the car was my interpreter.
na wakati huo mchungaji mkuu Kali alikuwa anazungumzia mambo ya Kiswizi huko sasa,
And I realized their services are very short.
na akagundua kwamba mikutano yao ni fupi sana.
So many times when I started preaching,
Wakati mwingi anapoanza kuhubiri anaona Kala anamguzaguza kidogo, anamwambia unaenda sana,
Carl started hitting me like this, telling me time is gone.
anamwambia muda umeenda.
So I want to borrow that grace
Anataka pia aombe neema hiyo
so that we may not take too long.
ndio pia tusikawie sana.
Let me say something before I bring the word.
Wacha anene jambo moja kabla alete neno.
I've been a pastor in this church for over 20 years.
Amekuwa mchungaji kanisa hili zaidi ya miaka 20, tushangilie hilo.
And when this idea came to us,
Wakati jambo hili lilikuja katika mawazo yetu,
we realized children were increasing.
tuligundua kwamba watoto wanaongezeka.
There was a lot of engagement looking for a way out.
Tulikuwa tunazidi kushauriana tutafanya nini,
And that took over 10 years.
na hilo limechukua zaidi ya miaka 10.
But I really thank God.
Lakini sasa namshukuru Mwenyezi Mungu, mwaka uliopita,
Last year, when we were coming to the beginning of last year,
wakati walikuwa wanakaribia mwanzo wa mwaka uliopita,
and I was praying God for direction
alikuwa anaomba Mungu nipe mwelekeo kuhusu sasa mwaka uliopita.
concerning last year. I heard it very clearly.
Akapata ujumbe ambao ulikuwa shwari kabisa.
It is time to build.
Ni wakati wa ujenzi.
It is time to build.
Ni wakati wa ujenzi.
A season has been created in the spiritual realm.
Huu ni muda ambao umeumbwa katika maya za kiroho, na ukipoteza muda huu hautarudi tena.
And if you miss it, it is gone. It is just like in the Bible, in John chapter 5,
Ni kama katika Biblia, katika Yohana mlango wa 5, kulikuwa na maji mahali fulani,
there was a pool somewhere, and the angel of the Lord used to come seasonally
na malaika wa Mungu alikuwa anakuja pale kwenye mto muda baada ya muda na kuyachanganya maji,
and stir the water. And any sick person who entered the water,
na mtu yote mgonjwa aliyokuwa karibu na maji hayo alipoingia ndani, baada tu ya malaika wa Mungu kuyachanganya, alikuwa anaponywa magonjwa yote.
after the angel had stirred it, was healed of every disease. And so if you miss that season,
Na kama ulikosa ama ulipoteza muda huo,
you have to wait for the next one.
ni pia ungesubiri tena siku ambayo malaika angekuja atikise maji hayo.
And so the Lord enabled me to understand,
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alimfanya kuelewa, usipochukua muda huu vizuri, sasa umepoteza nafasi kabisa.
if you don't run with this season, then you miss everything. It may go for another 10 years.
Itaongezeka labda miaka ingine 10 ndipo ujenge.
And toward the end of my message,
Na katika mwisho wa ujumbe wake,
I will connect what I have just said now
na ataunganisha yale ambayo amesema tu sasa na yale ambayo anaenda kushiriki, alafu amalizie.
with what I'm going to preach. Then I will conclude. When it comes to preaching,
Wakati nakuja katika kuhubiri,
one of the hardest things is to know what to preach.
jambo gumu sana ni kujiuliza ama kujua ni nini nitahubiri, kwa sababu Biblia ni kubwa sana,
Because the Bible is very big. But there is something God has led me to share.
lakini kuna jambo tu ambalo Mwenyezi Mungu amemwelekeza shiriki nasi.
And let me first thank all of us
Wacha kwanza niwashukuru nyote
in whichever way God has used you in this project.
katika hali yoyote ambayo Mwenyezi Mungu amekuwezesha kufanya mradi huu.
Feel appreciated,
Hisi ya kwamba umepewa shukrani.
including our friends from Europe
Pia kushiriki kuchangia pia wageni wetu kutoka Uropa
and even the other team here,
na pia makundi yote ambayo yako hapa.
the State House Controller.
Kiongozi mkuu wa shughuli za kule Ikulu, asante kwa kuja tena na tena.
Thank you for coming again and again. We received your message through Brother Pere.
Wamepokea ujumbe wako kutoka kwa ndugu yetu Pere.
And I remember the last time you were here,
Anakumbuka mara mwisho ulipokuwa hapa, aliahidi yeye ni mshiriki wa kanisa hili,
you promised to be a member of this church. So we are still trusting that you stand by your word,
na bado anatumai kwamba utaendelea kuja na utakuwa mshiriki sasa, na tutakuwa pamoja.
and we shall grow together. My message
Tushangilie hilo.
today is the power of spoken word.
Ujumbe wangu siku ya leo ni uzito ama nguvu zilizo katika matamshi.
And I'm going to share from the book of Mark,
Anaenda kushiriki katika kitabu cha Marko
chapter 11, verse 12
mlango wa 11, 11 hadi 14,
to 14. It's just that we are going to move very quickly.
na tutaenda mbio sana.
The next day, as they were leaving Bethany,
Siku iliyofuata walipokuwa wakitoka Bethania, aliona njaa.
Jesus was hungry. All right, next. Seeing in a distance a fig tree in leaf,
Akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake.
That's so much.
Na alipoufikia hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini.
Verse 14.
Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia.
We pick it verse 20, the same chapter.
Enda kwa mstari wa 20. Na asubuhi walipokuwa wakipita, waliuona ule mtini umenyauka toka shinani.
Verse up to verse 24.
Tuendelee. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama, mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwamini Mungu. Amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake.
Then the last one, 24.
Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Father, we thank you so much
Mwenyezi Mungu, tunakushukuru
for the message we are going to share.
kwa sababu ya ujumbe ambao tunaenda kushiriki.
May you speak through us.
Naomba uzungumze kupitia kwetu na utujaze moyo wako
And defy us, Lord, and minister to everyone who has come to this meeting.
na uzungumzie kila mmoja ambaye ameingia mkusanyiko huu.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tunaomba.
Amen.
Amen.
Just say amen. Say amen again. Give glory to Jesus.
Shangilia Yesu.
Yeah, it is a story about Jesus Christ.
Huu ni ujumbe kuhusu Yesu Kristo.
He was ministering during that time,
Alikuwa anafanya huduma wakati huo.
Jerusalem to Bethany.
Alikuwa anatoka Yerusalemu anaenda Bethania.
Jerusalem, Bethany.
Anatoka Bethania anaenda Yerusalemu.
Bethany, Jerusalem.
Anatoka Yerusalemu anaenda Bethania na hivyo.
Then this time he's passing through
Lakini sasa wakati huo alikuwa akipita, akaona mti ambao ulikuwa umeng'ara na unaonekana vizuri sana.
and he saw a tree that was very green. And he thought maybe there was a lot of fruits.
Akaona mti huu lazima uwe na matunda mengi.
And the Bible says he went around the tree.
Na Biblia inasema akaenda akauzunguka mti huo.
Perhaps he gets something to eat
Alikuwa anatazamia apate tunda ale, kwa sababu alikuwa na njaa.
because he was hungry. And the Bible says he did not find anything.
Na Biblia inasema alizunguka mti huo wote na hakupata tunda hata moja.
And this is the reason.
Na hii ndio sababu,
It was not season for figs.
na haukuwa wakati wa matunda.
And Jesus spoke to the tree
Na Yesu akauzungumzia mti.
and said, may no one eat of your fruit.
Kuanzia leo mtu yeyote asiwahi kula matunda yake.
And the Bible says his disciples heard it.
Na Biblia inasema wafuasi wake walisikia alivyomlaani ule mti.
There is a system of communication going on here
Kuna namna ya mazungumzo ambayo inaendelea hapa,
where Jesus is speaking to the tree, but he wants his disciples to hear.
ambapo Yesu anazungumzia mti, lakini anataka anapozungumzia mti wafuasi wake wasikie.
So he said, the tree, may no one eat of your fruit.
Kwa hivyo anaambia mti, kuanzia leo mti asile tunda kutoka kwako.
But he's not really speaking to the tree.
Lakini azungumzii tu mti, anataka wafuasi wake wasikie.
He wants the disciples to hear. And the Bible says after that they went.
Na Biblia inasema baada ya kuzungumza hayo wakaondoka wakaenda.
They spent their night.
Wakaenda wakamaliza usiku wao.
And the following morning, just few hours later, they were passing again the same place.
Na siku yake asubuhi, baada tu ya masaa chache baadaye, walikuwa wanapitia kwa hiyo njia bado.
And Peter was the first one to recognize
Na Petero akautazama, akawa wa kwanza kuutazama.
that the tree had dried.
Akaona kwamba ule mti umenyauka.
And you know, Petro was a man of excitement.
Na Peter alikuwa mtu mchangamfu.
Maybe he said, hey, it has worked.
Akasema, hey, maneno ya Yesu amefanya kazi.
He tells Jesus, look at the tree you cursed.
Akamwambia Yesu, angalia ule mti ulioulaani.
It has dried from the roots.
Umekauka kuanzia kwenye mizizi.
And maybe Jesus looked at him and he said, this is very small.
Na Yesu akamwangalia akasema, hii ni jambo kiasi tu, jambo dogo sana.
Peter, this is for baby class.
Petero, hili ni jambo dogo la wanafunzi wa chekechea.
You need to be better than this.
Lazima ufanye makuu kushinda haya.
He says, if you have faith in God,
Akasema ukiwa na imani katika Mwenyezi Mungu, hautazungumzia tu miti peke yake, kwa sababu hii ni kidogo.
you will not just do what I have done. Because this is very small. This is for new converts.
Hawa ni wale ambao wameokoka leo.
This is for beginners.
Hawa ni wale ambao wameanza safari ya wokovu.
But you will speak to the mountains.
Lakini utazungumzia milima
And you will say to Ngong Hills,
na utaambia milima ya Ngong, ondokeni hapa na muende katika bahari ya India.
depart from here and go to Indian Ocean. And Jesus says, it shall happen because there is power in whatever you confess.
Na Yesu anasema na itafanyika, kwa sababu kuna nguvu katika kila jambo unalonena.
Whatever you say today, it means a lot for your life.
Kila jambo ambalo unasema inamaanisha mengi sana kuhusu maisha yako.
Let me tell you the truth today, and nothing but the truth.
Wacha nikwambie ukweli siku ya leo, na ukweli na ukweli kabisa.
The way you are today, you are a product of the words you spoke yesterday
Jinsi ulivyo siku ya leo, wewe ni matokeo ya mambo ambayo ulijizungumzia jana na miaka mingi iliyopita.
and many years back. You might have killed yourself with your own words,
Unaweza kuwa ulijiua mwenyewe kwa maneno yako, lakini kuna neema siku ya leo.
but there is hope today. We still have a future.
Uko na nafasi ya kuishi tena.
Your tomorrow, your future, your many years to come
Maisha ya zaidi ya kesho na milele kuja itathibitiwa na
will be determined by what you speak today.